Habari mwanamichezo, karibu kwenye chaneli yako pendwa na bora kabisa ya michezo. Hapa unapata taarifa zote kuhusiana na soka la Afrika na dunia kwa ujumla. Na leo hii tunakuja na taarifa kali na ya kushtua na ya kihistoria kuhusu beki wa kushoto maarufu kama Mohamed Hussein Shabalala, ambaye mpaka hivi sasa ni mali rasmi ya wananchi Young Africans. Hii ni baada ya kutambulishwa rasmi usiku wa kuamkia leo majira ya saa 6 kamili usiku, ambapo Yanga waliweza kumtambulisha mchezaji huyo Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala kama mchezaji wao kutokea klabu ya Simba Sports Club, ambao ni watani hawa ama mahasimu wao wakubwa, ambapo wameweza kumchomoa huko na sasa rasmi ataitumikia klabu hiyo Young Africans msimu ujao. Mohamed Hussein alianza safari yake ya soka kitaaluma akiwa na Kagera Sugar kabla ya kujiunga na Simba Sports Club mwaka 2014. Akiwa na umri mdogo kabisa alionyesha kiwango kikubwa cha kuaminika, akipanda haraka hadi kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza. Kwa kipindi cha miaka 11 aliyokaa Simba, Mohamed Hussein amechukua mataji mengi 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 na ameweza kucheza michezo zaidi ya 300 akifanikisha kutwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara mara 6 pamoja na FA, Mapinduzi Cup na Ngao ya Jamii. Pia Mohamed Hussein msimu uliopita aliweza kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club waliweza kufungwa na RS Berkane ambao ndio walokuwa mabingwa wa taji hilo. Kwa mashabiki wa Simba, taarifa za kuondoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe zilikuja kama mshangao mkubwa. Lakini kama unafuatilia kwa karibu, kulikuwa na viashiria vya mabadiliko kwa mchezaji huyo, kwani mkataba wake ulikuwa unaelekea ukingoni na kulikuwa na ripoti kuwa mazungumzo ya kuongeza mkataba yalikuwa na ngumu ama yalikuwa na ugumu kutokana na kushindwa kufikia mwafaka kwa pande zote mbili. Simba walikuwa tayari wameshaanza kuwasajili mabeki wengine wa kushoto, ikiwemo yule Kharim Diaw ambaye alikuwa anafukuziwa na Simba Sports Club kabla ya dili hilo kuota mbawa, ambapo mpaka hivi sasa waloweza kuchukuliwa ni Anton Mligo na wengine ambao bado wanafanyiwa majaribio huko Misri, akiwemo mchezaji huyu Ernest Malonga. Hussein Mohamed aliwaaga rasmi mashabiki na wapenzi wote wa Simba Sports Club kupitia ujumbe wa Instagram uliosomeka kitaalamu kama ifuatavyo: 11 years of joy, pain, discipline and success. Asanteni sana Simba, mmekuwa familia yangu. Maneno haya yaliwagusa wengi wengi. Walihisi maumivu ya kumpoteza na walihisi kuwa uamuzi wake ni wa kutafuta changamoto mpya pia. Bali pia kulikuwa na lawama nyingi ambazo zimeweza kutupiwa kwa upande wa viongozi wakionekana kuwa ni wazembe. Kwa mshangao mwingine pia mkubwa, Mohamed Hussein hakwenda nje ya nchi au kwenye timu ndogo, amejiunga na watani wake wa jadi Yanga Sports Club. Ndiyo, hili ni jambo ambalo linazua hisia kali kwa mashabiki wa Simba. Yanga wameingia sokoni kivingine, wakionekana kuwa na mpango kabambe wa kuongeza uzoefu na uthabiti kwenye kikosi. Mohamed Hussein amesaini mkataba wa miaka 2 na atakuwa sehemu ya muhimu ya kikosi kitakachoshiriki michuano ya ndani na michuano ya kimataifa, yani CAF Champions League. Kwa upande wa Yanga, ujio wake unaongeza ushindani kwenye nafasi ya beki wa kushoto ambao kwa sasa ina wachezaji kama Kibwana Shomari, Israel Mwenda na Kibabage ambaye pia anahusishwa kuwa anaweza akaachana na Yanga na kurudi Singida Black Stars. Wengi Wanaamini kwamba ujio wa Mohamed Hussein utaimarisha safu ya ulinzi, utaongeza uzoefu kwenye mechi kubwa na hata kusaidia vijana chipukizi kujifunza kutoka kwa mchezaji huyo mkongwe. Mashabiki wengi wa Simba wameumizwa sana, wakisema kuwa mchezaji kama huyu alitakiwa astaafu akiwa na Simba. Wengine wamesema hii ni changamoto ya kiuongozi kushindwa kuhitimisha mazungumzo mapema. Kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, wamepokea habari hii kwa furaha, kwani Yanga wanaongeza daraja la wachezaji wenye ubora ili kuhakikisha kuwa msimu ujao wanaweza kuchukua nafasi nzuri zaidi kwenye CAF Champions League. Wadau na wachambuzi wengi wa soka wanaona kuwa huu ni usajili mzito na wenye uzito kihistoria kwenye Kariakoo Derby. Wanasema hii ni fursa kwa Mohamed Hussein kuandika sura mpya katika taaluma yake. Kama mfuatiliaji wa soka la Tanzania, huu ni uhamisho wa kihistoria. Ni nadra sana kuona mchezaji aliongoza timu kwa miaka 10 akihamia kwa watani wake wa jadi. Lakini soka ni kazi na kazi inahitaji mabadiliko. Kwa upande wa Simba, huu ni wakati wa kujipanga na kizazi kipya. Kwa Yanga, huu ni muda wa kutumia uzoefu wa Mohamed Hussein kuleta mafanikio zaidi katika michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Asante sana kwa kufuatilia hadi mwisho. Je, wewe una maoni gani kuhusu uhamisho huu? Ni sahihi au ni usaliti? Tuandikie maoni yako hapa chini. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na michezo kutoka hapa Yoven TV.